Ndio, mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na hapa tunampa Yusuf Katalambula Mnyamwezi huyu kutoka Tabora, mzigo mzito kweli kweli. Na huu mzigo bwana ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hatimaye kimewasili salama salimini Misri huko bwana, tayari kucheza mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Mchezo huo utapigwa siku ya Ijumaa majira ya saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo huo bwana utagongwa kweli kweli. Yuko na Yusuf Katalambula Mnyamwezi ambaye yeye anastahili kupewa zigo zito kweli kweli, lakini kwenye hilo zigo kuna nyota takriban wanne wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamebaki bwana kwenye ardhi ya Tanzania, hawakusafiri na timu, hawaumwi wala hawana shida yoyote, wako vizuri kweli kweli. Yusuf Katalambula tutamshushia huu mzigo atuambie kwa nini wamebaki. Je, hawako kwenye mipango ya mwalimu ama sababu ipi ambayo inafanya washinde kusafiri na timu? Na ukiwatazama ni vijana wana uwezo mkubwa, tena mabalobalo kweli kweli, damu changa. Karibu kwenye show za Data Sports. Jina langu mimi naitwa Nicholas John bwana. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli, lakini wacha nikwambie tunapewa nguvu na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Kariakoo. Fanya hivyo ili mambo yako yawe vizuri kweli kweli. Nambari ya simu ni hiyo hapo chini ambayo unapata kuiona, wapigie ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Namshukuru Mungu nipo poa.
Ndio, wewe ni Mnyamwezi eh?
Asilia kabisa.
Lazima tukupatie zigo zito ili bwana. Ndio.
Sisi tumechangia asilimia kubwa sana kuleta uhuru wa nchi hii.
Sasa Yusuf Katalambula, kabla tujazungumza na kuona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, nyota ambao wamesalia kwenye ardhi ya Tanzania, moja kwa moja tukashuhudia safari ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Dar es Salaam Tanzania na walipofika huko Misri.
Okay.
Alafu tunarejea tena hapa kuzungumza nani na nani ambao wamebaki na kwa nini wamebaki. Wa Tanzania wanataka kufahamu. Vyanzo vyetu siku hizi vimekuwa active kweli kweli.
Ya, viko vingi.
Tukiona kitu yani watu wakitudie mtu tumezama.
Umo.
Dakika 0 majibu yamepatikana.
Yeah.
Ndio tukashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kilivyoanza safari yake kuelekea Misri, kisha tutarejea tena hapa kupiga story na Yusuf Katalambula.
Maana unaniona usonone na
Hakika ni wekundu wa Msimbazi Simba hao wanaume wamesafiri bwana kwenda kuwakilisha vyema taifa la Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Shime kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, maana wakishinda Tanzania imeshinda. Wacha watinge nusu fainali. Lengo ni nini? Kupeperusha vyema bendera ya taifa, lakini pia kuandika historia katika mpira wa miguu na Tanzania endelee kuzungumzwa kweli kweli kwenye mpira wa miguu. Yusuf Katalambula, jeshi la wanaume limefika vizuri kweli kweli na wanakwenda kupeperusha bendera ya taifa.
Naam. Sahihi, ya.
Umewaona wekundu wa Msimbazi Simba? Morali iko juu.
Tumeona morali ipo juu, wana furaha, pia wanajiamini, pengine labda lolote linaweza likatokea zuri kwa upande wao katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly.
Ndio. Ndio. Okay. Bana, taarifa ambayo inazungumzwa nyakati hizi bana, wachezaji wanne wamebaki. Aishi Salum Manula amebaki, lakini inajulikana yeye ana injury.
Injury, yeah.
Unaelewa vizuri eh? Lakini kuna wachezaji watatu watu wanajiuliza kwa nini hawa wamesajiliwa ili waje kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana Karabaka, bwana mdogo huyo, Eden Balua na Chasambi.
Yeah. Eden Balua.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Wachezaji hawa wamesajiliwa, ikumbuke, kwenye msimu wa dirisha dogo lakini hawatumiki vilivyo na uwezo wanao. Kama bwana mdogo Chasambi tuliona ana goli moja na alikiwasha kweli kweli huyu bwana mdogo.
Ana goli moja Wanda Kid. Sahihi.
Bwana, unakumbuka goli moja alifunga na timu gani?
Jwaneng Galaxy.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Mechi kubwa ile ya maamuzi na ameenda kuonyesha kitu.
Kubwa. Mechi ya kuipeleka Simba robo finali.
Umeelewa vizuri, mechi ya maamuzi akaenda akapatika bao, lakini hapewi nafasi na hakusafiri na timu.
Yeah, sahihi.
Shida nini Yusuf Katalambula? Naamini vyanzo vimefanya kazi, majibu yamepatikana. Hawako kwenye mipango ya mwalimu. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Ama kuna shida ambayo ipo. Kama wapo kwenye mipango ya mwalimu, kwa nini kila wakati ni wao tu, na kwa nini wamesajiliwa kama hawana nafasi ya kutumika?
Cisco umeuliza swali zuri sana na nimeona hapo Reaction yako kutokana na swali, kwa sababu miongoni mwa walioacha ni mtoto kutoka Morogoro.
Ndio. Ndiyo bwana, ndugu yangu Yusuf Chasambi bwana, inakuwaje bwana anaachwa bwana, inakuwa mimi roho inaniuma ujue.
Yeah. Nilijaribu kufuatilia na cha kwanza nilijaribu kuuliza kutoka kwa daktari wao wa timu kujaribu kujua ni mchezaji gani ambaye ana injury. Mchezaji mwenye injury ni mmoja tu ambaye ni Aishi Salum Manula, ambaye pia taarifa yake imetoka siku si nyingi.
Manula, yes.
Nakumbuka kabla taarifa kutoka tuliwahi kuambia watu kwamba huyu anaweza kakosa msimu mzima.
Yeah.
Watu wakasema mnaongea vitu havijatoka katika chanzo sahihi, mnalopoka.
Havijatoka, mnalopoka. Ila vizuri eh?
Jana tu hapa afisa habari amezungumza, wamethibitisha wenyewe.
Ndio, bwana, kuna wakati unajua wakati nakukatisha hapo, kuna wakati watu tunaheshimiana. Hizi ni kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Sahihi. Yeah.
Kama unavyomuona fundi wa kutengeneza milango na madirisha na kuwa serious kuhakikisha kwamba vipimo vyake vinakwenda sawa.
Sahihi.
Hata sisi pia tunakuwa makini kweli kweli kuhakikisha tunakuletea kilichokuwa nini sahihi. Na ndio maana kuna nyakati kama kitu akija balance vizuri tunasema huenda ikawa hivi ama hivi, lakini kwa Manula tulinyosha maelezo kabisa, bana, huyo ataukosa msimu mzima huu.
Itakuwa sahihi, yeah. Yeah. Sahihi. Maelezo. Yeah. Msimu mzima uliobaki.
Watu wakaona kama vile sisi tunalopoka, wanashindwa kuheshimu pia taaluma za watu.
Yeah. Tunalopoka nini?
Watu hatulali, tunachimba kweli kweli ili kuhakikisha tunapata taarifa bora na tutofautishe kati yetu na wengine.
Sahihi. Sahihi. Sahihi kabisa. Na wengine, yeah.
Unaelewa vizuri eh? Tuendelee Yusuf Katalambula.
Yeah, kwa hiyo taarifa iliyotoka ni kwamba mchezaji ambaye yupo injured ni Aishi Salum Manula, lakini mchezaji mwingine Aubin Kramo yeye ameshapona, lakini wanajaribu kumpa muda aendelee kurecover vizuri, watamtumia msimu ujao.
Yeah. Yeah.
Lakini aliishia hapo. Nikauliza kwenye orodha ya watu ambao wanaondoka kuna wachezaji watatu ambao hawapo, Ladack Chasambi, Edwin Balua pamoja na Saleh Karabaka.
Hawamo. Ndio, Ed Balua. Ndio.
Hawa taarifa yao imekaa vipi? Akisema katika jopo la wagonjwa hawa hawapo, labda kwa kusaidia waulize ngazi ya juu, hao ambao watakupa majibu.
Hawapo, ndio.
Tukajaribu kuongea na meneja wao wa timu yule raia wa Kenya, tukajaribu pia kuuliza je, hawapo katika mipango ya mwalimu Benchika?
Yeah. Ndio.
Ukisema hawapo katika mipango ya mwalimu Benchika, pia kuna orodha ya watu pia ambao wamebeba pale kama kina Duchu, pengine unaweza ukasema pia hata hawa pia inaweza wasiwepo katika mpango, lakini kwa nini wamesafiri?
Ndio.
Jibu sahihi ni kwamba wachezaji hawa watatu ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo mpaka sasa hivi wana takriban miezi miwili kama sio mitatu katika kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio, ndio.
Wachezaji hao wote watatu ni wachezaji wa ndani, ambaye mmoja ametoka Mtibwa, mwingine ametoka Tanzania Prison na mwingine ametoka visiwani Zanzibar.
Yes. Mwingine ametoka visiwani Zanzibar huko. Very sure Katala.
Hawa bwana, taarifa rasmi kutoka kwao ni kwamba wana changamoto kwenye hati zao ama passport ama vyovyote utakavyoita za kusafiria.
Za kusafiria. Sawa. Hapo hapo Yusuf Katalambula. Kama wachezaji wapo kwenye mpango wa mwalimu, timu kubwa kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanashindwa kulishughulikia hili swala kwa haraka zaidi na kulipatia ufumbuzi. Passport ni kitu kidogo sana kwenye klabu kama Simba. Simba timu kubwa bwana. Mbali tu na kufuata process bwana, Simba inapeperusha bendera ya nini? Ya nchi.
Ya nchi ya.
Unaona vizuri eh? Inashindwa kufuata vyombo husika kuzungumza, bwana, sisi hapa tuna swala la kinchi, hawa wachezaji wanatakiwa kupeperusha bendera ya taifa, mambo yafanyike kidogo kwa haraka, mambo yanazungumzika.
Yeah.
Yusuf Katalambula, kwa nini liwe gumu hili kama wapo kwenye mipango ya mwalimu?
Yeah, kwenye hilo huwezi ukawalaumu Simba Sports Club moja kwa moja kwa sababu swala la passport aliangalii kwamba wewe sijui una timu na nini.
Ndio.
Ile ipo katika kimamlaka na ipo kisheria.
Okay, ndio.
Na passport ujue sio kama labda unaingia dukani tu unanunua kitu. Kuna process zake.
Yeah.
Utaleta labda vyeti vyako vya kuzaliwa, wataangalia uraia wako, kuna mchakato upo. Katika hili huwezi ukalaumu Simba kwa sababu hatujui pia hao vijana hususan mdogo wako kutoka Morogoro labda Chasambi.
Ndio.
Je, ana viambatanishi vyote vya kumfanya yeye apate?
Lengo langu ni nini Yusuf Katalambula?
Yeah.
Bana, mfano umemzungumza mdogo wangu kutoka Morogoro. Sisi bado kidogo tuko nyuma pale Morogoro.
Mko nyuma
Sisi tunajua tuko nyuma nyuma, hatupendi kukaa mbele, sisi tuko nyuma nyuma.
Sahihi.
Lakini unapokuja kwenye timu kubwa kama ile, vitu kama hivyo, ndio kwa wao ndio wana push. Viongozi wanajua kabisa huyu tutamtumia, lazima mkae mzungumze bwana, una passport ya kusafiria kwa sababu timu yetu pia malengo makubwa ni kucheza nini?
Yeah.
Champions League. Itakiwa unasafiri. Bwana mimi bado, sasa sikiliza. Hauna nini na nini fulani na fulani. Sasa timu kupitia watu maalum lazima wahakikishe bwana mdogo anakuwa na kila kitu ili timu isiwe inafanyaje inakwama.
Sawa.
Mimi mtazamo wangu Yusuf Katalambula, hapo Simba haikwepi lolote, lazima wanakutana na hizo lawama zote hizo.
Kwa upande wangu mimi lawama nitazihamishia kwa wachezaji wenyewe.
Okay.
Mara kadhaa tunaona Clatous Chota Chama pasipoti yake inasumbua, lakini ana clear yeye mwenyewe. Kuna kipindi hapa Jean Baleke mpaka watu wakasema kwamba oh, Baleke anaondoka Simba anaachwa. Kumbe alienda kufuatilia pasipoti yake akarudi.
Ndio. Yeah.
Ni wakati sasa wa wachezaji wa ndani, viongozi wana kazi nyingi ya kufanya, lakini pia wao pia kama ulivyosema hawakwepi lawama, lakini kwangu mimi ni wakati sasa wachezaji, kwa nini jambo hili linakuwa kwa wachezaji wa ndani?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo inabidi pia wachezaji wa ndani nao wabadilike, nao waangalie. Leo upo Simba, ukitegemea kwamba Simba ndo waamshe vitu vyao kama hivi, ukiondoka inakuwaje? Leo hii angalia kina Prince Dube, kina nani, kina Bernard Morrison, mambo yao kuhusiana na mikataba. Unaona jinsi ambavyo wameenda, mwisho wa siku wao hata unawapeleka kasi, unakuta wao wanashinda. Lakini jambo hili likimkuta mchezaji wa ndani, mchezaji mzawa, inahitaji busara tena kutoka kwa viongozi ndio aweze kuclear. Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa wa wachezaji wetu wa ndani. Kwanza inabidi uwe na manager ambaye anakumanage kama wakala nani ambaye anakusimamia. Umeenda katika timu kubwa, wakati yani Simba wao wa mwisho tu, vitu vyako umeambatanisha, umepeleka, wana clear vizuri, unapigiwa na unapewa passport yako. Kwa hiyo mimi nafikiri lawama zinaweza zikawa kwa wote, lakini kubwa zaidi pia ni wachezaji wazuri, lakini labda Benchika labda bado nafasi yao kuwatumia katika baadhi ya michezo ya nje ipo ndogo, ndio maana hajafanya hivyo.
Yeah.
Mimi nafikiri kama angekuwa regular mchezaji ambaye labda Kapombe au Shabalala, labda pia naye angefanywa haraka haraka, ila pengine labda nao kutokana na bado yani umuhimu wao sio mkubwa kihivyo, ndio maana naenda kwa kusuasua.
Ndio. Sawa, tuachane na hayo, lakini lengo kubwa ni kuelewa ya kwamba Simba inakwenda kupeperusha bendera ya taifa. Hivyo haya wachezaji tulikuwa tunazungumza tu kidogo kwa nini wakosekane, na si mara moja, lakini taarifa zinasema pasipoti zao za kusafiria bwana haziko tayari kwa ajili ya safari. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa ambazo zimetufikia, ndio tunajadili inakuwaje klabu kubwa ya Wekundu wa Msimbazi Simba namna hii inakuwa na mambo kama haya, lakini tuachane nayo, tuiombee tu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba endelee kupeperusha vyema bendera ya taifa hili ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, lakini ukiniita sisi kutakuwa umefanya mujarabu kweli kweli. Zamani huko walikuwa wananiita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni, lakini siko peke yangu, niko naye bwana Yusuf Katalambula, ni mwamba kweli kweli huyu. Lakini wacha tu nikueleze kitu kimoja, kama viboko vingelikuwa vinafundisha basi punda angekuwa profesa. Kwa heri.